Wakati press imefanyika juzi ya makamu mwenyekiti ndugu yangu na kaka yangu Heche, kuna upotoshaji kidogo aliufanya, ambao upotoshaji huo uliongelea kwamba Chama cha Mapinduzi hakina viongozi mpaka wanaazima viongozi kutoka vyama vingine, jambo ambalo sisi tunajua sio kweli na ni jambo ambalo tunajua waliongea katika tensheni ambayo hawajajiridhisha. Jambo la kwanza, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake imekuwa ni moja ya jumuiya ambayo imetoa viongozi wakubwa, wazalendo, waadilifu ambao wamefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Na jumuiya hii imepika viongozi ambao leo tunaweza tukasema tunajivunia. Sasa wao walimtaja Mheshimiwa Katambi kama waziri wa mambo ya ndani, wakasema huyu tulimlea akiwa kule Bavicha na hatimaye Chama cha Mapinduzi wamemchukua wamempa uwaziri. Sasa sijui wana uhakika gani kwamba akiwa Bavicha alikuwa wa kwao, sijui wana uhakika gani, kwa sababu siasa ni sayansi na unapoenda kwenye vita lazima uwe mjanja wa vita ili uweze kushinda nini vita. Sasa hilo jambo tunawaachia wenyewe homework. Kwa hiyo hata Heche anapokuwa pale wanaweza kusema huyu ni makamu mwenyekiti wetu, kesho akija huku akawa kiongozi wasije wakashangaa pia, kwa sababu Heche anajua nini namaanisha. Sasa ninachotaka kusema hapa leo, tukiongelea makamu wa rais wa nchi yetu Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ni zao la UVCCM, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10. Tunapomzungumzia Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, ni zao la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunapomzungumzia Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Waziri wa Madini Mheshimiwa Mavunde alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa huu wa Dodoma na mjumbe wa Baraza Kuu. Lakini waziri wa Viwanda, waziri wa Nishati Mheshimiwa Ndejembi, waziri wa Kilimo Mheshimiwa Chongolo, waziri wa Utumishi Mheshimiwa Ridhiwani, naibu waziri wa Mifugo Mheshimiwa Ngwasi, naibu waziri wa Utumishi alikuwa Hamasa kule, ambaye sasa hivi yupo naibu waziri wa Fedha pia, ni kijana mdogo ambaye ametoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hapo hatujagusa wakuu wa mikoa ambao wametokana na chama hiki au jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tukianzia Mbeya, yuko ndugu Beno Malisa, alikuwa ni makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukienda Mwanza yupo ndugu Mtanda, alikuwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Bagamoyo miaka hiyo. Ukienda Geita yupo ndugu Shigela, alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, nafasi ambayo hata mimi nimeishika kwa miaka miwili kipindi cha nyuma. Ukienda Songwe yupo mjumbe wa Baraza Kuu ndugu Jabir, yuko pale. Ukienda Shinyanga yuko Mboni Muhita ambaye ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga na alikuwa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Ukienda Iringa yuko Comrade Heri ambaye alikuwa mwenyekiti pia wa Umoja wa Vijana Taifa. Singida yuko mama yetu pale, mjumbe wa Baraza Kuu. Ukienda Arusha yupo Mheshimiwa Makala, alikuwa mwenezi, alikuwa mhasibu wa chama hiki na leo ni RC pale, lakini zao la Umoja wa Vijana kwa sababu alishakuwa kiongozi wa vijana. Kilimanjaro yupo mzee wetu Nurudin Babu, yeye ni mkimbiza mwenge miaka ya 80 huko, lakini ni zao la Umoja wa Vijana ambao walikuwa vijana wa zamani, wamegraduate, wameweza kuiva vizuri, wanatumika katika taasisi mbalimbali ndani ya nchi yetu na katika maeneo muhimu ya nchi. Kwa hiyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana itaendelea kuwa jumuiya bora ya kuoka viongozi ambao watakuja kutoa utumishi ambao utakuwa na malengo chanya ndani ya taifa. Sasa wenzetu wanaposema kwa upotoshaji kwamba hakuna viongozi, zaidi ya wizara 17 zinaongozwa na Umoja wa Vijana. Ukienda kwa wakuu wa mikoa, zaidi ya wakuu wa mikoa 18 wametoka Umoja wa Vijana. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkajua nani muongo na nani ni mkweli. Lakini msisahau nilichowaambia, wanasema Katambi alikuwa wa kwao, mwaulize wana uhakika, mengine tutaongea siku nyingine. Lakini lingine, tulikuwa na mzee wetu hapa, mzee Lowassa. Alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na amefariki akiwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2015 Chadema walimchukua, hawakuwa na mgombea mwenye sifa wa kugombea urais, wakachukua mgombea wa Chama cha Mapinduzi akaenda kule. Sasa mnaweza mkaona kama katika nafasi nyeti za kitaifa hawana watu, leo wakisimama kujinasibu kwamba wanahitaji kuongoza nchi, lazima akili za kuambiwa tuchanganye na za kwetu. Lakini baadaye mzee Lowassa alirudi ndani ya CCM na kuendelea na majukumu yake. Na jambo lingine nalopenda kulizungumza kwenu waandishi wa habari ni swala la kongamano ambalo ndugu Heche alifanya pale Dar es Salaam Landmark. Alikutana na watu aliyewaita yeye ni wasomi, lakini ukiangalia lile kundi la watu wasomi ambao wako mle ndani ni wachache sana, lakini wengine walikuwa ni watu wa kawaida tu ambao wao wanajua waliwatoa wapi. Na mbaya zaidi, katika kuzungumza na kundi lile, wanawaeleza vijana kwamba lazima wadai mabadiliko kwa kufanya vurugu. Na jambo lililosikitisha, nikiwa na mimi kama mzazi, maana na mimi nina watoto, kitendo cha kutumia lugha zisizofaa ambayo matamshi yale siwezi kuyazungumza hapa, lakini nyinyi kwenye vyombo vya habari mkiangalia YouTube mtaona kauli ambazo baadhi ya mifano zimetolewa na viongozi. Sasa kauli kama zile kwanza sio kauli za kiungwana. Kiongozi aliyestaarabika hapaswi kutukana matusi. Na ndio maana leo tuna jamii au kizazi cha matusi katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa nini matusi hayo yanaonekana ni kawaida? Kwa sababu viongozi wanayaishi matusi hayo katika maeneo yao au katika mihadhara yao. Lakini nitoe wito mmoja kwa vijana wasomi wa nchi hii. Elimu ni jambo la msingi, lakini tunaamini wanazuoni wana maarifa makubwa. Sidhani kama kuna mwanazuoni anaweza kushawishiwa na mwanasiasa akaacha kufanya mambo ya msingi akaenda kufanya mambo ya uvunjifu wa amani ndani ya taifa lake. Na mara nyingi nimesema wanaochochea migogoro wengi umri wao umeshakwenda. Sisi vijana taifa hili bado tunalihitaji na linatuhitaji. Hata humu ndani nikiangalia wengi ni miaka 30, 40. Kama kuna 50 au 60 ni wachache. Maana yake bado tuna safari ndefu ya kuishi ndani ya taifa letu kuliko wale ambao umri umekwenda lakini wanashawishi tuichome nchi yetu. Maana yake wamekuwa ni watu wa binafsi. Wangekuwa watu wa kweli, kwa nini katika tuachane na wanasiasa wa binafsi ambao wanaamini kwamba ili kupata uongozi lazima wafanye vurugu? Jambo hili sio jambo la busara. Hivyo wasomi nchi nzima, ombi letu kama Chama cha Mapinduzi kuendelea kudumisha upendo, umoja na mshikamano ndani ya taifa hili, kwa sababu bila amani hakuna shule, bila amani hakuna kulima, bila amani hakuna biashara wala jambo lolote la maendeleo ambalo litafanyika. Lakini wanazuoni, pimeni hoja zinazotolewa na viongozi wote, then muamue kwamba uelekeo upi ni sahihi. Lakini bado tunaamini Chama cha Mapinduzi bado ni chama sahihi kwa wasomi, kwa kuzingatia pia hata katika wanaopokea mikopo, serikali ya CCM imeendelea kutoa mikopo kwa wasomi, watu wanalipiwa ada na maisha yanaendelea. Lakini liliongeleka jambo la ajira kwa vijana ndani ya nchi yetu. Kwanza tunapenda kuipongeza serikali. Mheshimiwa Rais aliahidi katika siku 100 atatoa ajira 12,000. Ajira zile zimeshatolewa, kada ya afya zimetolewa, kada ya walimu zimetolewa. Idadi ya ajira 12,000 imetimia. Lakini duniani kote hakuna taifa ambalo limemaliza changamoto ya ajira, na kila mwaka wanafunzi wanamaliza. Lakini serikali imeweka mazingira wezeshi kwa kujenga viwanda, kushirikiana na private sector kuhakikisha ajira hizi zinapatikana. Lakini imeweka mazingira mahususi au mazingira mazuri kwa vijana kuweza kukopesheka. Kupitia halmashauri zetu kuna 4% ya mikopo ya vijana, 4% mikopo ya kina mama, 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini katika budget tumeona Wizara ya Vijana ilipewa bilioni 200, fedha ambazo zimegawanywa katika wizara za kisekta. Na tukianzia mkoa wa Mwanza wamepokea katika sekta ya uvuvi zaidi ya bilioni 7. Na vijana wengine wamekopeshwa ikiwemo mitaji ya bodaboda, bajaji zaidi ya milioni 200. Na hii imefanyika katika mikoa mingi. Hivyo tunaipongeza Wizara ya Vijana kwa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, yupo ndugu yangu mmoja Abdu Nondo ambaye ni wa chama cha ACT, na yeye katika listi ya watu walioomba mikopo nimeona naye amepata mkopo huo ambao umetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na hii inathibitisha kwamba mikopo haibagui, yoyote anayeomba anapata mkopo. Lakini Jambo la kushangaza, ndugu Nondo tena ameanza kulalamika, rafiki yangu Nondo, kwamba kwa nini nimepata mkopo. Sasa umeomba, umepata, unauliza kwa nini? Sasa siasa za namna hii kidogo ndio hivyo tunakwenda. Lakini ndugu Nondo, mkopo huo ni kuombe utumie vizuri, usiende kutumia kwenye mambo yasiyofaa. Nenda katengeneze fursa ili uweze kupata kipato na ujue kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kusaidia pia makundi yote bila kujali itikadi, dini wala jambo lolote. Lakini baada ya kuzungumzia swala la kongamano hilo ambalo lilijadiliwa na mikopo, Mheshimiwa Mnyika alitoa maazimio ya kamati kuu ya chama chao, ambapo azimio la kwanza liliongelea kesi ya ndugu Tundu Lissu, ambapo alisema kamati kuu ya Chadema imesisitiza kuwa kesi hiyo ya mwenyekiti wao ni kesi ya kisiasa. Mimi ni muombe ndugu Mnyika kwamba ajue chama kinachoamini na kujinasibu kuwa chama cha demokrasia inabidi kiwe chama cha kwanza kuhakikisha kinatunza na kulinda demokrasia ya nchi. Hivyo kinapaswa kujua hakuna chombo chochote chenye mamlaka ya kuingilia mahakama zetu. Hivyo kama viongozi wajitafakari na waendelee kujifunza zaidi ya upana wa demokrasia ambao mpaka sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuishi na kuienzi kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Mihimili ya nchi yetu iko mitatu: bunge, serikali pamoja na mahakama, na tunajua kwamba kila chombo kinafanya kazi kwa utashi wake bila kuingiliwa. Sasa leo kiongozi wa kisiasa akisema kiongozi fulani ameonewa na chombo kinachohusika na kutoa haki akijasema hivyo, maana yake anataka kuingilia uhuru wa mahakama, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu. Mtu anaweza akachinjwa, ndugu mwingine akasema kwamba ndugu yangu hakuchinjwa, ni kesi amepewa atoke. Nadhani wasubirie mahakama iweze kuamua vile ambavyo itafaa. Lakini uchaguzi wa Oktoba 25, ndugu Mnyika alisema kamati ya chama chao imeendelea na msimamo wake juu ya uchaguzi wa Oktoba 25 kuwa haukuwa uchaguzi wa huru na wa haki na kuwa viongozi waliokuwepo madarakani hawakuchaguliwa na wananchi. Hivyo inaendeleza msimamo wao wa tarehe 12 kutoitambua serikali. Sasa mawazo kama haya sisi tunasema ni mawazo yaliyofilisika. Wewe umesusa kushiriki uchaguzi, serikali ichukue hatua 1, 2, 3. Sasa sijui, nadhani kuchanganyikiwa, lakini tutawalea, tutafika. Jambo lingine ambalo ninataka kulikazia katika hivyo, lazima wenzetu watambue Tanzania kuna vyama vya siasa 19 vilivyosajiliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hivyo wao kutoshiriki uchaguzi hakutazuia taratibu za kiuchaguzi kuendelea au kufanyika ndani ya nchi yetu, kwa sababu ni uamuzi wako, aidha ushiriki au usishiriki. Unaamua tu kwamba jamani, leo twende, hapana, wengine watakwenda. Jambo lingine, vurugu za Oktoba 29, hilo nimeshalizungumza nyuma kwamba tume imeshaundwa na sasa tume ya kwenda kuchunguza zaidi na kwenda kukamilika, na tutapata majawabu nini ambacho kipo, na katika hili tumeipongeza tume. Lakini jambo lingine ninalopenda kulizungumza hapa katika maazimio yao, kamati kuu ya chama chao imeadhimia kuendeleza kuhimiza kuundwa tume huru ya kuchunguza vurugu za Oktoba 29 yenye kujumuisha wataalamu wa ndani na nje. Lilikuwa ni moja ya azimio lao, lakini lazima watambue kama kuna mambo ya ziada ambayo tume ya Jaji Chande haijafanikiwa kuyapata na Chadema wanayajua, basi ninawashauri wapeleke ushahidi na maelezo zaidi katika vyombo vyetu vya uchunguzi ili kurahisisha mchakato huo. Na kama ni mwendelezo wa kuamini kuna mataifa ya nje yenye mahaba makubwa zaidi na taifa letu, basi itakuwa wanahitaji zaidi elimu ya geopolitics iwaimarishe kisiasa, kwa sababu mambo ya ndani lazima tuyajadili ndani, na ndani hatujashindwa kujadili mambo yetu ndani. Waliohanga, Mheshimiwa Rais alipopokea tume alisema na jambo hadhara. Sisi tunawapongeza. Mikutano ya hadhara waendelee nayo, waianze kwa haraka, watatukuta sisi tuko saiti na tutaendelea kujenga hoja na Watanzania wataamua nani ambayo wanaona anastahili zaidi. Na jambo lingine ni swala la bei ya mafuta waliozungumza, wakitaka iwekwe ruzuku ya 50%. Jambo hilo katika presi iliyopita nilizungumza na kutolea ufafanuzi, na ninaamini wataalamu wa uchumi katika hili watashauri vizuri zaidi ili mambo yote yaweze kwenda kwa pamoja.
Na jambo ambalo lipo ni kwamba nchi zote duniani bei za mafuta zimepanda. Hakuna nchi duniani ambayo bei ya mafuta haijapanda. Sasa serikali inaliangalia hili jambo kwa jicho kubwa kuona kwa namna gani inaendelea kukabiliana na haya mambo. Lakini jambo lingine ambalo napenda kuwaambia waandishi wa habari kwamba kuanzia wiki ijayo nitaanza ziara mkoa wa Mara, ziara ya chama kwenda kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini kwenda kuwasikiliza wananchi wetu kama wana changamoto, wana mambo ya kukiambia chama chao, tutakwenda kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 12 nadhani mpaka 16 tunaweza tukawa tunaanza ziara katika. Jambo la mwisho ninalopenda kulisema, kwanza ni washukuru waandishi wa habari, lakini washukuru wa Tanzania kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kudumisha misingi ya amani, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Na nizidi kusisitiza kwamba misingi hiyo tuendelee kuienzi, tuzidi kushikamana kwa jamii. Watu wanatumia clips au video za matukio yaliyotokea Oktoba 29 kama mtaji wa kisiasa. Sasa hili jambo tunaelimishana mara zote kwamba hakuna mtoto wa mwanasiasa yoyote aliyepata madhara katika mavurugu ya Oktoba 29. Lakini walioshawishi wanadunda wapo, waliohamasisha wanatembea wapo, familia zao wamepeleka nje, watoto wao wako salama. Sasa tushirikiane wote humu ndani kulinda Tanzania yetu. Wengine wanapotuambia tuvurugane, wao wana sehemu za kukimbilia na kuishi bure. Sisi hapa ndio nyumbani kwetu, tuna wajibu wa kulinda nyumbani kwetu. Lakini tuzidi kushirikiana na serikali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni njema. Dhamira yake ni kuona taifa linapiga hatua kubwa ya maendeleo likiwa na usalama wa kutosha. Na sisi kama chama tuwahakikishie tuna mwenyekiti na rais ambaye ni imara, yuko vizuri, mchapakazi, ambaye anatambua Watanzania wanahitaji nini. Hivyo sote kwa pamoja tushikamane katika kuhakikisha tunalinda taifa letu kwa mikono yetu wenyewe. Na jambo kubwa zaidi niwaombe dua kwa Mwenyezi Mungu awasaidie, awabariki na awazidishie, na tuwatakie heri katika majukumu yenu. Itoshe kusema asanteni na tunawashukuru sana. Mungu awabariki.